Wafanyikazi wengi wa umma wanasherehekea sikukuu ya Pasaka kwa utofauti baada ya mishahara yao kuchelewa. Afisi mbalimbali za serikali tayari zimewaandikia ujumbe wafanyikazi wao wakiwataka kuwa na subra wakisubiri mishahara, huku wengine wakipata mishahara yao jana Alhamisi. Stephen Letoo anatuanzishia taarifa zetu.
Kando na walivyotarajia wengi katika sekta ya umma, mishahara ya mwezi Machi imechelewa zaidi kinyume na ilivyo desturi. Wafanyikazi wengi wa umma sasa wamelazimika kusherehekea wikendi ya Pasaka pasi na kulipwa mishahara na marupurupu yao, swala ambalo limewakera wengi. Katika taarifa kutoka kwa kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la habari la KBC ambalo ni la serikali, nikinukuu, usimamizi wa KBC unawaarifu kuwa hatuna uwezo wa kulipa mishahara ya mwezi Machi kabla ya sherehe za Pasaka kutokana na sababu zisizoepukika. Tunafanya kila tuwezalo kuhakikisha kuwa mishahara imelipwa. Tathmini ya runinga ya Citizen imeonyesha kuwa katika shirika hilo waliopokea mishahara hapo jana ni wale walio kwenye chama cha ushirika cha Hazina pekee. Sasa viongozi wa upinzani kupitia ofisi ya kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi inasema kuwa muungano wa Azimio umepata wasiwasi kutokana na hali ya kudorora kwa uchumi nchini, hali ambayo imepelekea serikali kuu kukosa kulipa mishahara ya wafanyikazi wa umma. Aidha, Wandayi anasema kuwa hatua ya serikali ya Kenya Kwanza kutoa ruzuku za bidhaa muhimu na kupandisha ushuru kwa shughuli za kipesa za mitandao kwa asilimia 20 ilikuwa iongeze ushuru wa taifa kwa kati ya trilioni 4 na trilioni 5 ili kurahisisha operesheni za serikali. Azimio inadai kuwa tangu uhuru wa mwaka wa 1963 serikali haijawahi kushindwa kulipa mishahara ya wafanyikazi wa umma na wabunge. Hali hii imekuwa ikidhoofika kuanzia mwezi Disemba. Hata hivyo, kufikia sasa kuna nafuu bungeni, kwani wabunge na wafanyikazi bungeni walipata mishahara yao jana jioni. Hata hivyo, kwenye serikali za kaunti hali si hali.
At the moment, counties, we are on our knees because we are not only missing money to pay salaries for health workers, we are also missing money to buy commodities.
There is no money. 2, 3, actually 3, 4 months down the line. What do you do? You have no money, you can't pay salaries. People will put down the tools and they'll walk home.
Bado wizara ya fedha imesalia kimya kuhusu swala hili. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.